Uongozi katika Uislamu ni uongozi wa mtu kwanza na kabla ya kila kitu kuweza kuiongoza nafsi yake. Ndio kiini cha uongozi. Ikiwa hujaweza kuongoza nafsi yako, utaweza kuongoza wenzako? Kwa hivyo kipimo cha kwanza nini? Ni kuwa leader, kiongozi wa nafsi yako. Ukiwa huwezi hata kuongoza nafsi yako katika mambo mbalimbali, umeshindwa, utawaweza wenzako ambao na wao wana tatizo la nafsi? Kwa hiyo tunaposema kwamba uongozi unaanzia kwako, to master yourself, kuweza nafsi yako kuitawala, kuidhibiti, dhabtu nafsi. Kama hujaweza kutawala na kuongoza muda wako, unataka kuwa kiongozi wa watu, uwaongoze kwenye nini? Pesa tu hujaweza kuziongoza, pesa zako huwezi kuziongoza. Yaani kuna mtu hajaoa hapa, akipewa milioni siku tatu nyingi, na kuoa hajaoa, na ukimuuliza kwamba umefanyia nini, nionyeshe hata stuli ulionunua, hana stuli wala chochote, lakini na milioni pia haipo. Hawezi hata kuendesha pesa tu, anaweza kuendesha binadamu wenye akili? Pesa hazina akili timamu. Hisia zake tu, hisia zake tu. Hivi nyie wanaume wote watu wazima hapa, mnafikiria kuna mwanaume mzima asiyependa wanawake? Takuwa kinyume na aya ya Qur'ani, zuyina, eh? Lakini tofauti yako na mwingine ni nini? Wewe una kiherehere, umeshindwa tu kudhibiti ile nafsi, umeshindwa kuiongoza tu. Yule anatamani lakini anavumilia, wewe huvumilie. Umeshindwa wewe, umeshindwa kutafuta njia za halali kupata. Kama umeshindwa kuongoza hisia zako, utakuongoza binadamu? Pale ndio uongozi unaanza. Tukimpata kiongozi kule, akitoka nje yule, haya mengine yote ni rahisi. Na hii ni mifano tu. Kuna watu ameshindwa kuongoza tu mlo wake. Ukiweka chakula pale, roho tepetepe, hawezi. Anajua hiki kina madhara, lakini anapokula, subhanallah. Marekani leo hii 75% wana matatizo ya overweight, yani uzito uliopindukia, sio mzuri kiafya. Nchi kama Sweden zaidi ya 60%. Sijui kwetu vipi. Yani mtu anahisi ameshiba, lakini anaona fursa hii msiiachie, haiji mara mbili. Kwa hivyo anashindwa kucontrol nafsi yake katika chakula tu, chakula. Anaweza kuongoza binadamu? Na siri ya chakula ni ajabu kabisa. Pengine mfukoni ana pesa za kuweza kununua kile chakula, lakini anapokwenda mbio, na dalili ya kwamba huyu bwana hii si tabia yake katika kula, gawa kile chakula kila mmoja na sahani yake, utaona anapokula kwa ustaarabu, taratibu, hana haraka. Lakini fanya nsinia la pamoja, mwendo unakuwa mwendo kasi. Pengine ameambiwa una sukari, lakini akishaona tu chakula anasema liwalo na liwe. Daktari ameniambia siku nyingine pia naweza nikakhalifu khalifu, sio mbaya, baadhi ya siku. Kwa hivyo nataka haya ni mambo kama ya maskhara, lakini ukweli kabisa uongozi wa Kiislamu unaanza hapo. Ile nafsi yako unaweza kuicontrol, unaweza kusema no, hapana, unaweza kujizuia mahala ambapo fursa zote ziko wazi. Ni binti yule, na hii ni mifano hai, lazima tuiseme, yuko tayari kwa zinaa, lakini na wewe unamhubiria uhalali na njia ya halali, kisha akakwambia hiyo mimi siitaki wala sielewi. Hali yako inakuwaje? Utasema basi kama ni hivyo na yaishe. Pale ndipo anapopimwa mtu namna gani ni kiongozi imara, anaweza kusema hapana, akasimamia principle. Uongozi unaanza huko. Lakini sio tu zile tabia zako mbaya, hata mawazo yako unaweza kuyacontrol katika kufikiria vitu vibaya, katika kudhania watu vibaya.
Anaweza kukosea mtu na unaweza kumjibu kifedhuli zaidi, maanake matusi hayana chuo, hayana university, eh? Unaweza ukamtukana tusi lolote lile, unaweza kumdhalilisha na asikufanye chochote, lakini ukasema ni ujinga tu, ukamjibu kwa busara.